Hawa viongozi hawa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wako hapa, huwa ninawaambia ni lazima wafanye assessment kwangu. Kwa kama mimi nimewapa uhuru wa kuniassess mimi, msipate shida ya kuzungumza kwangu. Mkiwa hapa kwenye kikao, wewe zungumza jambo lote. Tumekuja hapa viongozi wa mkoa, hakuna kisichotuhusu. Hakuna. Zungumzeni kwenye mitaa yenu, hali ikoje, hali ya mapato, hali ya elimu. Tuna mazoezi hapa Mkanachi ya upandaji wa miti, tumetoa maelekezo. TARURA wanapofungua barabara mpya lazima ipandwe miti. Na unaweza ukaamua kata nane, ukaamua kata hii ni miti hii, kata hii miti hii. Mtu akienda tu anaona postcode ipo, kibao cha mtaa, namba ya nyumba, lakini na beautification ya mazingira. Kata nane. Kata nane. Si watu wanapanda tu michongomya, miarobaini, sijui. Tafuteni beautification. Lakini ningetamani kuona Mkanachi tunapata matunda kutoka Kondoa. Angalau kwenye kaya tumesema mvua zinanyesha, miti miwili kivuli, miti mitatu tunda. Ona nipeleka mimi mara naenda kuwa dead kata nane, nafanya maajabu, naweza katengeneza mazingira watu wote hapa wakalipiwa umeme na maji na bima, yani watu wote. Mpaka kwani hiyo ni wilaya gani? Wale halmashauri yao wako kata nane. Ndio. Nakuja na modo tu. I'm telling you, mimi ningekuwa hapa dead. Natafuta ramani kata nane, najenga floor moja moja shule, floor moja moja. Floor moja moja, hapo naambia Mheshimiwa Rais karibu, hii ndio halmashauri pekee ambayo shule zake zote ni magorofa. Na shule zote zina hostel. Na watoto wote wakiingia form 4 wanakaa sehemu moja. Na wana walimu, wana maabara, wana vitabu, wana kila kitu. Wewe kila mtihani unaongoza tu. Uje la 4 unaongoza, form 4 unaongoza, form 2 unaongoza. Watu wana, kwani what is happening there? Naambia wale wana kaeneo kadogo lakini wamekatumia vizuri. Lakini kama huna, unajua kazi hawa. Mheshimiwa Rais, mbele yako wako wakuu wa wilaya wa Dodoma, wanyooshe wapunge mikono. Mheshimiwa Rais, mbele yako wapo wakurugenzi, wanyooshe wapunge mikono. Ni lazima ujue ni lini rais atakuja kwenye eneo langu, nimwambie Mheshimiwa Rais karibu. Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wangu aje azungumze kuhusu mradi unaozindua leo. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa niaba ya baraza la madiwani aje atoe neno la shukurani. Sasa hayo mjini, DC wa mjini atamkaribisha rais kwa sababu ana mradi. Meya wa Dodoma atazungumza kwa sababu ana mradi. Mkurugenzi wa jiji atazungumza kwa sababu ana mradi. CMT itatambulika na CMT itazaa wakurugenzi. Na some of them watakuwa ma DC. Kwa sababu utasort among the brain kwamba no, nadhani hapa tunaweza tukapata watu wakasaidia nchi. Such a thinking. As a leader, mwanadamu aliye una matamanio. After transformation lazima uwe na hasira kwamba lazima kitu kitokee. Haya majengo alijenga watu, waliamua. Kwa lazima 28 nitakuwa natoka Dubai, kwa hiyo haina shida. Na yenyewe hili niliwaambia siku ile Mkanachi na kaka yangu hapa Chacha upo. Unasikia Chacha? Na mwenzako hapo. Bahati nzuri nadhani kituo cha kwenu hapa kimewasaidia kutengeneza, si ndio? Kituo chenu cha ufundi. Kwa mmetumia chuma au mirunda? Ni chuma. Kwa hiyo ile ni zile chuma kuainisha maeneo kama alivyosema hapa mtu wa shirika la Posta. Na bahati nzuri mwenye hela ni Mheshimiwa Rais. Alitoa maelekezo kabisa very specific kwamba local government waone how they can top up kufanikisha. Kwa hiyo Kaimu Dedi wa Chemba. Kaimu Dedi ni wewe? Sasa na DC yuko hapa lakini na Dasi Mheshimiwa Rais alielekeza halmashauri tuone namna ya kutopa kufanikisha zoezi. Sasa aliyezungumza ni mwenye hela.
Sisi tukaanza majadiliano tena kwamba unajua hela zetu, hela zetu. Hili jambo lazima tulifanikishe na tumalize kwa wakati. Mheshimiwa Rais alipohutubia kuhusu anwani za makazi Rukwa, walikuwa na mforo kwenye TV, sisi tulikuwepo pale, yani alikuwa anatuhutubia sisi watu wa Dodoma, tuko pale tumekaa. Kibinadamu haitapendeza Kasulu waanze kumaliza, sisi hapa ambao tulihutubiwa hapa tuko tunabishana. Mnaita vijiji vyote na barabara zenu zote, mnaenda kwenye maamuzi. Na maeneo mengine ni participatory. Nilikuwa nawaambia mimi kijijini kwangu Suguti, Musoma vijijini, siwezi kubali pale nyumba ya kijijini kwangu uende ukapake rangi. Wewe nipe option, kibao ni shilingi 5,000, nakupa shilingi 5,000 nawekea kibao. Kwa kuna watu washirikisheni. Sio mnanielewa? Maana yangu ni kwamba huko vijijini kuna watu wana uwezo. Ni kama nyie makazi ya kwenu ninyi huko vijijini kwenu. Kwa nini wapake rangi na wewe ni mtendaji wa kata? Kwa hiyo naambia tu kule, jamani, sisi kuna kuweka chokaa tukaandika, lakini kuna kibao shilingi 5,000. Ni kwa uzuri kwenye kubeautify. Mnanielewa? Kwa hivyo tutengeneze kitu kizuri kinacho beautify, mtu akija hapa mji anapapenda. Niwatakie matarajio nani kazi njema tarehe 28. Mimi nadhani kwamba Mkanachi tarehe 1 ni siku ya wajinga, tarehe 2 tutakuja tukabidhi hiyo kazi. Leo tunazindua. Mheshimiwa Rais atakapokuwa anarudi Dodoma, nadhani hiyo mwisho tuwategemea tumwambie kwamba kwenye maelekezo yako hili tumelifanikisha. Asanteni sana.
Kesho yetu ni bora kuliko leo yetu. Waliokuwa naijua jana ya Kondoa, I'm sorry. Kondoa is different. We are moving. CMT tumezungumza majuzi. Tulikaa kikao mpaka 3 usiku. Yako mambo niliwaambieni na mimi nitawafuatilia kwa hayo. Na aliyosema mkuu wa mkoa na yakazia. Tusimame pamoja, tufanye kazi, tupate matokeo, watu waone. Tukikaa bila matokeo, ndugu zangu, itakuwa mtihani. Hebu kila mmoja abebe hiyo tamaa, abebe hayo matamanio ya kufanya utofauti. Na watu hawa na vyombo hivi vya habari vione hiyo tofauti ya Kondoa tunaizungumza, waione. PhD katika wilaya wala haifanyi kazi, maskini ya Mungu. PhD yangu inatumika vibaya. Elimu nilionayo siwezi hata kuiapply Kondoa. Kweli ndio, nakwambia ukweli tu. Being a DC is a bulldozer, ni kusukuma mambo yaende. PhD hapo iko pembeni, mimi nafanya kazi. Sawa jamani? Nakushukuruni sana.